Bwana leo ni Tizo kwanza inakuja.
Shoga dogo, bro.
Inakuja. Tulia, sawa.
Hatuna Delete hiyo bro.
Wenzetu, sawa. Futa tunalianza. Kwa tunamsimamia msuko msiku. Wenzetu.
Ngoja. Rolling 3 2 1 action.
Bwana inakuwaje washikaji kwa mimi Tizo leo na Tizo Media, bwana Kapteni TV, Funny TV, bwana yani TV ziko nyingi sana. Tuko katikati ya Talentos Beach Resort Likoni, Zama Zao Fest ambayo leo tuko na mwamba ambaye yani ndiye mhusika mkuu tuseme, bwana ama ni kati ya wale wahusika wakuu kwenye ama behind Zama Zao. Inakuwaje kakaangu?
Niko fresh mwanangu.
Uko fresh kabisa.
Mzuka kinoma noma.
Tunasema ni Zama Zao Festival.
Mzuka kinoma noma, yani hapa fresh barida.
Au sio?
Fresh.
Ndio.
Bwana Robi, labda tuambie tu siku ya leo mwanangu, kwani unaisikiaje mzee? Leo ndo yani leo imefika.
Happiness. Rejuvenated. Yaani niko vizuri. Umenielewa? Kama unavyoona, si lazima nikueleze, as you can see.
Au sio?
Na haja kueleza mengi kweli.
Haina haja.
Yes.
Labda basi unajua kama pale watu sasa wanatazamia kuona labda ile lineup mzee, ile lineup ya wasanii ambao wana perform. Yaani kwa ile kwa haraka haraka unaweza kupata wengine labda sasa tunyoshee maelezo, anaanza nani ama nani atahusika.
Line up bwana ni hivi. Line up bwana ataperform Susumila, ataperform Chikuzee, ataperform Escobar, ataperform Senior Baby, ataperform Kanibal, ataperform Kingston, ataperform Shemba Kings, ataperform Jakugas, watu wa simu, umenielewa, Rude Boys wataperform. So line up ni wewe ukija hapo utajionea mwenyewe line up ikoje.
Au sio?
Yeah.
Bwana, vita vya mtandaoni kwamba oh wanakuja tena kama labda utaoshwa kulingana na ile show ambayo ilifanyika last week ile Magwaya pale ita Gold Stars.
Goni Stars ile. Itaje baba.
Lazima tuhitaji ni Gold Stars, au sio? Sasa upande wa Robi, mwanangu umejipangaje kuua hiyo?
Angalia wale, kuna watu wanaingia pale.
Bro, ni saa 6 sasa hivi na show mmesema inaanza saa 3.
Sasa ngoja jibu swali nimekuuliza kwa nini
Watu hawajajaa.
Unaona watu wanaingia wale. Umeuliza swali gani?
Show ulisema inaanza saa 3. Sasa hivi ni saa 6 dakika sijui saa ngapi.
Au ulinikoti vibaya.
Ulisemaje?
Nilisema show inaanza saa 4. Nikisema kuanza saa 4 haimaanishi performance inaanza saa 4. Wewe umeona show iko off. Wewe unaonaje?
Sawa, haiko.
Si inaendelea? Au uone au nyota pia nikwambie.
Naona baba.
Sasa unauliza swali gani?
Sema ameruka ile swali tumemuuliza ameliruka.
Swali gani?
Show unajipangaje leo kufunika show ya Magwaya?
Mimi sishindani na Magwaya by the way.
Sikushindana naye bro. Hatushindani naye. Unajua wewe ulikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Magwaya
Sasa haya. Haya, sikiza, haya nyota sikiza. Hata najipangaje kumfunika Magwaya? Hatuambiani mabaya. Mimi Magwaya alikuwa anamuombea sana. Nataka uniambie kitu. Magwaya alikuwa na stage kama ile.
Mimi sikuenda huko sijui.
Sasa mmeanza kusaidi, mmeanza kulemea upande mmoja.
Sawa.
Jibu swali ninalokuuliza.
Acha Robi nikwambie, sawa. Magwaya, ngoja kidogo pia wewe ngoje.
Ngoja kwanza.
Hatuko redioni hapa.
Haya.
Umemshinda Magwaya na stage, umemshinda na setup haya matenti yote.
Sawa.
Watu waliokuja hapa wameng'ara kweli kweli.
Sound, taja sound pia.
Umemshinda sound. Lakini watu bado
Wale ni wanyama wale pale. Wale pale kando.
wale ni kidogo.
Bado show ianza, show imeanza.
Kidogo tena.
Imeanza.
Umeona performance hata moja?
Sawa, hamna. Wacha tungoje midala
Hamna. Bila shaka sasa unaona hapo umemaliza, lakini si ndio?
Lakini hongera mwanangu, umemshinda vitu vingi.
Na show haijaanza. Sasa sikizeni, niwaambie. Hii ndio tofauti ya kuorganize show kubwa na kuorganize show za vichochoroni. Umenielewa?
Ya Magwaya sasa hivi.
Kitu cha kwanza unachofaa kufanya, unahakikisha kwamba wasanii wanaokuja kuperform wako vizuri. Azini umewalipa kabisa. Nyinyi ni wanahabari lakini hamjafuatilia.
Haya, fununu zasemaje?
Mumejua wasanii walilipwa hela ngapi?
Ngoja.
Hatujajua, tutasikia tu fununu.
Hata hapo ulituambia umelipa shilingi ngapi Susumila, umelipa shilingi ngapi?
Sasa nani? Nani?
Susumila umelipa shilingi ngapi?
Mimi sitakwambia Susumila mimi, nataka wewe ukamuulize yeye nimemlipa hela ngapi.
Haizi sema bro.
Kwa nini hawezi sema?
Haizi sema, haizi.
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi fununu nilizipata kwa hiyo show nyingine.
Walipwaje?
Mimi kitu ambacho sitaki ni wasanii wachukuliwe low. Maanake msanii anafaa apewe hela.
Kwa hivyo
Aridhike yeye ndo aje kuperform kwenye show.
unakwambia KO alipigwa bure pale.
Kamuulize.
Ama Echo.
Kamuulize.
Sawa, kwa hivyo wewe ulisikia alilipwa pesa ngapi kwa hiyo?
Ulipo nini?
Gold Stars.
Wewe hata wacha kuniuliza maswali ya kinafiki nawe nyota wakati unajua kila kitu. Wewe si unajua nilipo hela ngapi?
Mimi sijui bro, mimi sijui walai sijui bro.
Basi kaulize wasanii. Mimi labda ni umbea nilipewa.
Basi tuambie.
Haya, umbea ulipewa, fununu zasemaje?
Ha?
Fununu zasemaje?
Za chini za semaje?
Ha?
Za semaje?
Za chini ya carpet zasemaje?
Eh?
Walipo shilingi ngapi? Walipo shilingi ngapi?
Au sio?
Tuambie.
Ana hela yule. Anahangaika na anahangaisha wasanii yule. Ana hela, kamwambieni bado. Aje pole pole, ana hela, anahangaisha wasanii. Mimi siwezi kumuita msanii kama Echo. Msanii mkubwa kama Echo. Echo bro. Echo. Umpatie chini 10,000 Echo.
Alipewa ngapi kwa hiyo?
Echo umpatie chini 10,000.
Alipewa ngapi?
Mapepo, mapepo.
Pepo na kiwasha. Eko alijiangusha sana pale. Mimi mwenyewe siwezi kumpa Eko shilingi 10,000. Siwezi kumuita show Eko ya shilingi 10,000. Wala siwezi kumuita Keyo, ameimba na Femi One. Nimpe shilingi chini ya 10,000.
Amekuwa sasa mwanasheria nani?
Angalia, kawaulize wasanii. Msanii aliyepewa pesa nyingi pale ni mmoja tu, na watu wanajua.
Nani?
Ricky Melodies alipewa hela nyingi.
Ngapi?
Sitakwambia, lakini yeye peke yake ndo alipewa hela nyingi, kwa kitumia kigezo kwamba amekuja na bandi. Lakini Ricky Melodies na Eko nani mkubwa? Niambie wewe, Ricky Melodies anaiti wapi?
Pwani.
Pwani. Eko anaiti wapi?
Afrika Mashariki.
Nijibu, usinyamaze, nijibu. Wewe unataka nikwambie ukweli? Nijibu. Ricky Melodies na Eko nani mkubwa?
Wajua wasanii wawili tofauti sana.
Bango na msanii wa
Tofauti yao nini?
Bango sasa angalia.
Oh, kwa hiyo tunatofautisha miziki sasa.
Kwani wana mashabiki tofauti?
Basi sawa.
Mashabiki tofauti.
Diamond kwa Ricky Melodies ni mdogo, kwa sababu Diamond anaimba muziki mwingine na anaimba bango. Sema nataka niseme hivyo.
Sema hivi sasa.
Kwa hapo niko sawa sasa.
Watofautishe kihivi.
Hapo sasa niko sawa.
Watofautishe kihivi.
Sasa nawaambiaje? Eko kulipwa chini 10,000 hiyo ni kumuua yule kijana. Nyota yake inang'ara. Wewe nyota unaona mimi mweu nini?
Mimi sio nyota.
Kwa hivyo alikuwa ngapi?
Yule jamaa anahangaisha wasanii. Ushaona? Anahangaisha wasanii. Awaite wasanii waje wakae mahali awapatie donzi la maana. Sisemi mimi nimetoa hela. Binafsi. Hawa wasanii wangu uzuri. Wasanii wote wanaoperform kwenye ile tamasha, wao ndio walionifuata kwamba Robi, tuandae tamasha kama hili ili kurudisha industry na kurudisha game. Now they were very much ready hata kuperform bure. Lakini mimi nikaona nampandisha Susumila pale, nampandisha bure kwa nini? Umeelewa? Lakini Mishi Mboko bwana, Mheshimiwa Mishi Mboko mbunge wa Likoni. Huyu kijana anaimbaje hivi? Umeelewa? Radio Kaa bwana, Radio Kaa. Huyu hawa tuna waimbishaji. Tuangalieni hata kama ni kitu, lakini sio kitu cha chini ya 10,000. Umeelewa? Ni kuwaua huko, si kwa support, ni kuwatumia. Yes, alikuwa na sponsors. Muulizeni sponsors wake walitoa hela ngapi. Sisi tunajua kutafuta ma sponsors. Huwezi kwenda kutafuta sponsor na wiki. We mweu nini? Labda awe ni huwezi kutafuta sponsor na wiki. Kwa show gani ile? Imenishinda setup.
Tosha basi. Tosha. Robi tosha, tungoje show.
Eh?
Tosha, tungoje show.
Mimi angalia Captain Nyota. Nataka muelewe nyote mnaonitazama. Mimi nimeplay part yangu. Nimetangaza show niwezavyo. Jana nimefanya road show, nimetangaza kwa radio niwezavyo. Tusilinganishwe kwa wingi au uchache wa mashabiki. Tunaangalia ubora wa industry. Je, tumetengeneza matamasha ambayo wenzetu nao wanayatengeneza kama wao au tunajidunisha?
Chukua background noise.
Wasipokuja hapa si Robi Dallaz. Si kwamba naruka. Hamjaniona nikitangaza.
Nimekuona.
Wasanii hawajatangaza wenyewe.
Tangaza sana.
Sawa. So wasipokuja tuwalaumu wasanii kwamba hawakuja. Wasipokuja tunalaumu mashabiki wa Mombasa kwa sababu wao ndio ambao hawaja support muziki wa nyumbani. Na mimi sijawahi kumwombea Magwaya afeli.
Asante.
Umeona, mimi nilikuwa namuombea kwa sababu yeye akipata watu kule kina Eko anapata hela hawapati. Sasa mimi nitamwombeaje Eko asipate hela? Mimi ni mdau kwenye muziki bwana, mimi ni presenter. Mimi na support kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo Eko akipata na mwingine akipata. Kwanza nawaalika ma organizers kibao waje tuandae events kama hizi. Hatutoshindana na mashabiki, tutashindana na namna anavyofanya event. Hususan kama ni event ya Pwani. Usiniletee event ya kina Rayvanny, sitaki. Event ya kina Rayvanny iko na Ziki Media, unajua? Kama wao wanaweza kumpatia milioni 2 Darasa afanye video, kuorganize event watafanyaje? Umeelewa? Kama wanaweza mpa Otile Brown milioni 3 za kufanya video, kuorganize event kwa ni nini? Kitu kidogo. Niletee msanii wa Mombasa, umtengenezee stage kama hii. Nikusifu. Na next time akinitafuta yule kijana, mwambieni nitamzalilisha.
I wish Magwaya aje hapa.
Hawezi kukanyaga hapa. Hawezi kukanyaga.
Akija mfano.
Mwambieni Magwaya tunahitaji show za kueleweka.
Ongea naye hapo, ongea naye, ongea naye.
Tunahitaji show za kueleweka, show za kimataifa. Stage kama hii, umeelewa? Wasanii walipo vizuri, umeelewa? Kina Nyota sasa hivi wanakwenda kung'ara. Mimi hawa nyinyi mmekuja hapa. Na kwa sababu nyinyi pia nanyi saa zingine mna unafiki. Ngoja kwanza.
Ah, unafiki gani?
Sisi kama wewe, sisi kama
Tumalize hapa story unafiki.
Ah, ngoja.
wewe, sisi kama wewe.
Ah, sasa nataka kusema kitu.
Unafiki gani bro?
Ah, kwenye event ya kina Magwaya mlipewa chakula.
Kwa sisi kwa chakula sisi.
Hatujapewa chakula.
Ah, mlipewa chakula. Hapa mimi nitawasimamia chakula, mtakula.
Sisi kuwa
Ah, hapa mimi nitawasimamia chakula. Alafu nyinyi
Tumaliza show.
mtasema Dallaz oh, mpaka nyinyi mpo. Mpaka watu wa media mimi nimewazingatia, maana ninajua madogo wanakuja.
wana njaa lazima wale.
Au sio? Watu sasa mtashutije vipindi bila kula.
Bwana saa Robi, tumeshukuru. Tumeshukuru kwa muda. Tungoje show bro.
Acha kuongea.
Na
Show inafana baba mdogo ndo angalia kwenye gate pale kuna magari yamepaki. Unaona?
sawa, haina noma.
Angalia watu wameongezeka.
Sisi tuko tutachukua matukio yote, tutachukua matukio yote. Tuko hapa
Wengine hata kiviti wale kule angalia. Sijui kama waona lakini.
Asante, asante, tutachukua matukio yote. Robi. Oya jamaa. Sisi tungoja show au sio?
Oe, ngoja. Oe. Kama uko mahali uko Mombasa ama uko wapi, tafadhali hakikisha unafika Talentos uje ushuhudie tamasha la kihistoria. Make sure unafika. Hizi stories zingine za mitandaoni achana nazo. Njoo ushuhudie tamasha la kikweli.
Ndio jionee mwenyewe.
Make sure umefika hapa. Ukifika kwenye geti utapatana na watu wamevaa Zama Zao Festival.
Soka kinoma.
Ukiangalia shati yenyewe inakaaje?
Tunacheki, hebu picha za
Mbona hiyo hamjasema nyote?
Gani?
uko sawa? Tumecheki.
Nguo za Zama Zao umeziona?
Tumeziona.
Twende basi tuvae pia.
Hebu njoo wewe njoo. Ngoja. Hebu njoo wewe njoo.
Analia.
Naomba mchukue. Hii ni Shema Kinzuri nani?
Shefadi huyu.
Ha? Naomba mchukue.
Si Shefadi.
Hebu geuka. Hii ni Shema Kinzuri nani?
Zoka kinoma.
Zoka kinoma.
Hebu geuka. Mpaka wasanii tumewabrand na picha zao.
Kama zao festival. Zoka kinoma.
Zoka kinoma.
Na shati na picha zao. Wasanii tumewabrand na picha zao. Hebu muone na shati na picha
Za 200 hizi.
Jana angalia quality.
zao.
Za 200 hizi lakini.
Hii quality ya 200 ni harishi hapa paka Mtongwe hii.
Quality ya 200.